Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sisi sote afya njema na kutuwezesha kuhudhuria hafla hii ya makabidhiano ya leseni kwa kina mama wachimbaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake uliotukuka unaotujengea taifa linalotambua umuhimu na mchango wa kila Mtanzania. Tunapenda kumshukuru sana Mama Samia. Kwa kweli sisi wachimbaji akina mama tunasema tumepata jembe, tumepata nyundo, tumepata ponchi ya uchimbaji. Shukrani za kipekee zimwendee Mama Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa yale yote unayoyatenda na kufanya kwa muda mfupi sana kwa kina mama wachimbaji. Umegeuka kuwa lulu, umegeuka kuwa dhahabu. Kwa kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe maisha mema. Napenda kwa namna ya kipekee tena nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa Mkoa, naomba niseme kidogo. Sisi akina mama wachimbaji ni wa kwako, tukijikwaa tusamehe, kwa sababu sisi ni wa kwako tu. Hongera sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Sitatenda haki nisipomsema mwanamke machachari sana, mwenyekiti wa chama chetu kitukufu sana cha CCM mkoa wa Simiyu, Mama Shamsa, hongera sana. Wewe ni mfano wa kuigwa, umepambana na akina mama. Tunakukaribisha, karibu tuchimbe, kwa sababu tunafahamu wewe ni mchimbaji. Asiyejua historia yako labda atasema hakujui, lakini wewe ni mchimbaji. Karibu sana. Kwa namna ya kipekee sana niseme Chama cha Mapinduzi kina viongozi mahiri sana. Napenda kwa dhati kabisa nimshukuru Mheshimiwa Mneki. Jamaa ni mtu aliyeiva kisiasa na ni mlezi wetu TAWOMA, na ameuonyesha ukomavu wa kisiasa. Amekwenda kukubali kutoa leseni na kumkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Madini aje awakabidhi akina mama. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Mbunge.
Tunamshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kututambua sisi wanawake. Wanawake tukipata pesa tuna majukumu mbalimbali ya kuweza kuziendesha familia zetu. Basi tunamuomba mama yetu atushike mkono hususani kwa swala la uchimbaji. Sisi wanawake wa mkoa wa Simiyu tumeamua ili tuwe wachimbaji, tuondokane na dhana za kuwa tunategemea wababa.
Tunaahidi kujitahidi kuchimba ili kuongeza kipato cha serikali. Tunaahidi wakituwezesha zaidi, kwa mfano vitendea kazi na umeme. Wakituletea umeme, umeme utaongeza tija katika uchimbaji wetu, maana umeme utasaidia kuvuta maji, maana mkoa wa Simiyu tuko karibu na ziwa, kwa hiyo maji ni mengi sana.
Mimi kwa jina naitwa Agnes Kimoga, mkaaji wa mkoa wa Simiyu. Kweli leo tuna furaha kubwa kukabidhiwa leseni letu wanataoma mkoa wa Simiyu. Leseni hii tumeipokea kwa shangwe na vigeregere. Sisi wamama kama wachimbaji wa mgodi Dutwa namba 10 tumepokea leseni kuifanyia kazi. Sisi ni wajasiriamali. Tutakapoianza kazi hii kuitumia hii leseni izalishe, isaidie watoto wetu, isaidie mayatima, isaidie maskini, ilete maendeleo ndani ya serikali. Kama mrabaha tuichangie serikali mapato yetu. Mama Samia anatushangilia sana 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 wamama. Mama Samia anatutia nguvu wa mama. Mama Samia ana shauku na sisi wakina mama mkoa wa Simiyu. Bora na Watanzania wote tunatakiwa tuwe wajasiriamali.
Asanteni sana viongozi wa TAWOMA. Mimi nawapenda sana mama zangu. Nyinyi ni wa kweli, sio wababaishaji. Ningekuwa wababaishaji siku nyingi mimi ningeachana na ninyi. Lakini nyinyi ni wa kweli sana. Nyinyi ni wa kweli sana, mna dhamira njema. Na mko hapa kwa ajili ya kujinufaisha ninyi wenyewe. Nimewaona kila eneo mnawapigania akina mama. Nataka niwaahidi, Mheshimiwa Rais alishanielekeza kufanya kazi kwa ukaribu na ninyi. Anatambua nafasi yenu, anatambua kazi nzuri mnazozifanya. Mmeniletea maombi, nimeendelea na zoezi la kufuta leseni. Nataka niwahakikishie mbele ya umma huu ulioko hapa, kama kuna kundi mtaliangalia kwa jicho la kipekee, ni kundi la wakina mama chini ya uongozi wenu. Nawapongeza sana wakina mama wachimbaji. Ninyi sio wababaishaji, ninyi ni wa kweli. Hawa wakina mama wakiongozwa na mwenyekiti wao pale Nyamishiga wanachimba katika eneo moja, wamejenga zahanati, wamenunua na ambulance na wametoa mrabaha kwa serikali zaidi ya shilingi bilioni 4. Sasa mama Semeni, nataka niyaone haya yanatokea pia Dutwa. Wasimameni wakina mama hawa, na wenyewe watoe mchango katika eneo letu hili la Bariadi. Siku moja nikirudi hapa, mje mnikabidhi zahanati, mnikabidhi matundu ya vyoo kwa shule, mnikabidhi madarasa, ndio itakuwa mchango wenu katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Nawashukuruni sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niko na ninyi, nitaendelea kuwa na ninyi mpaka kieleweke. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, hiki chama cha wachimbaji kwa mujibu wa sheria na kanuni kwa hapa Simiyu, mimi kama RMO ndio mlezi wao. Nipende kukuhakikishia ya kwamba nitawapa sapoti ya 100%. Ushauri wa kitaalamu lakini na maelekezo mengine ili kuhakikisha ya kwamba wanachimba kwa tija na faida kwao pamoja na serikali yetu kwa ujumla wake.
Haya, tusogee kwa wingi. Sijaona sherehe hiyo. Naomba tufurahi, tusherehekee.
Hii ni STV.